Bado hawaamini ni vipi uvamizi wa jana usiku ulivyofanyika na kuacha wenzao zaidi ya 10 na majeraha mabaya.
Ilikuwa mwendo wa saa 9 usiku, nikasikia kwa ndugu yangu kukipigwa nduru. Sasa in the land of duty, mimi nikatoka kwangu nikaenda kurescue. Kumbe ni wakora walikuwa wamekuja, wamekata kwake, wameimba simu na keys za gari yake.
Wakazi wa vijiji vya Ndumberi na Karambaini wanasema kuwa majambazi hao walianza ukatili wao takriban saa 4 za usiku. Waliojeruhiwa sana wakiwa wanaume waliokuwa wakiwaokoa wenzao.
Katika hiyo msukasuko tukakutana na wakora wamekata brother, my father mdogo, wakamkata kichwa, alafu kutoka hapo tukaanza kupambana na wao.
Hata hivyo, maafisa wa polisi wamelaumiwa kutoitikia wito wa wenyeji waliovamiwa.
Kitu ya kwanza nipigia AP kampu ya Ndumberi na hawakuja. Nikagoja nikagoja na hawakuja. Nikafikiria wacha niongee na watu wa Kiambu. Nikapiga hotline Kiambu. Ule alikuwa hotline aliniambia they are on the way coming. Na hawakuja.
Kwa upande mwingine, waendeshaji bodaboda wamekashifiwa vikali kuwa huenda ndio wafadhili wakuu wa ujambazi. Waliotekeleza maovu haya wanaaminika kuwa vijana wadogo ambao wamegeuza eneo hili kwa uwanja wao wa uovu.
Pikipiki kupita hii barabara kuanzia saa 5, hiyo tumekataa sisi watu wa Kirigoini, na tumekataa kabisa.
Ombi la wenyeji sasa ni kuwa serikali ichukue hatua za haraka ili kurejesha amani. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.